Nilikuwa napanga siku nije nyumbani kwako na kuishi wewe na mke wako. Nimchukue na Farhiya nije naye huko huko. Aishi hapo hapo, alafu tutizame. Utamfukuza ama la?
Ah. Ha. Mama ungenikosea sana, yani ungenikosea mno sa. Kwa sababu naivuta hiyo picha sijui ingekuwa vipi, yani ndo ile Farhiya yupo nyumbani, Fatima wote. Ah. Mara ngengea wazimu sijui. Kwa sababu mimi nilisikiliza ndugu zangu baada ya mumewe kufanya pingamizi, kushafahamu. Ndugu zangu pia wakanambia, sikiliza, tukufahamishe kwamba hili jambo tayari lishaingia fitna, tayari hili jambo lishaingia fitna, na fitna ikilala ndo isiamshwe tena. Ah, mimi nikatii nikasikiliza. Ndo hivyo manake, ungemleta home tena.
Tangu lini na umeona wapi pingamizi la haki likatolewa na mtu ambaye kishatoa talaka kwa mtu mhusika? Huyu amempa talaka mtoto wangu, talaka tatu tena mchana kweupe, kumezimwa hakuna nyota, mbaya mwema anaona. Na akamleta mpaka nyumbani akamtupia vitu vyake pale barazani. Huyo sio mumewe. Si mume kabisa, ile jamani gumegume tu lililoshindikana dunia. Sio mumewe yule.
Mmeganda maana lakini ndo hivyo tena mamangu, ndo haina jinsi tena, haina budi ya kusha kutoa talaka mie tena ndo basi tena, manake talaka nishaitoa, manake hamna.
Kwa mapana na marefu jinsi ipo. Kwa mapana na marefu jinsi ipo. Kwanza, ile talaka haijasihi. Pili, ile talaka sio ya halali kwa sababu umeitoa kihuni. Umeona wapi mtu akampa talaka mke bila shahidi? Wewe umekuja kwa hapa, umekuja na mashahidi baba. Na kwa nini ulikuwa tunamwacha usiwe na mashahidi? Ina maana yeye ndo talaka ya kihuni. Kwa maana talaka hapo haijasihi bado, mkeo ni talaka sio. Hapo unaponiona mimi ninatoka na kwenda sokoni. Sasa basi nikirudi nimkute binti yangu anacheka. Tena anacheka kwa furaha. Fanya ufanyavyo baba. Jipinde upendavyo. Garagara utakavyo garagara. Binti yangu nikija nimkute anacheka mpaka jino lake la dhahabu lionekane. Awe na furaha.
Lakini.
Hakuna mjadala. Hapo mjadala wa nini? Huyu ni mkeo halali. Huyu ni halali yako baba. Ukichinja, ukitafuna, ukimla, huyu baba ni halali yako. Hakuna mjadala. Tena mwisho nakwambia kwa lugha za wenzetu. No question, no answer, no discussion. Mimi kwa heri naondoka.